Tupigie kwaya yetu makofi mazuri na tupigie Yesu makofi mazuri mchana wa leo, kwa sababu tumebarikiwa na Yesu na tumeinuliwa na Yesu. Bwana asifiwe. Mama Grace apigiwe makofi mazuri, ametuongoza vizuri. Ushirika wa Jerusalem apigiwe makofi mazuri, sifa nzuri na sifa nzuri. Bwana Yesu kapokee sifa na utukufu, maana ni wake. Bwana asifiwe. Nina amani ya Yesu, nimeokoka. Yesu amekuwa pamoja nami, amenilinda na amenidumisha. Bwana asifiwe. Ninasema kama sio yeye singepatikana asubuhi ya leo. Haleluya. Ni wengi wako vitandani, ni wengi hawapumui, ni wengi wagonjwa saizi, lakini mimi niko ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo ndio furaha iliyo kubwa ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Na wakati nilipokuwa nikitafakari jambo hile, nilifikiria mambo ya Daudi ya kwamba wakati aliposema nilifurahi wakati nilipoambiwa niende katika nyumbani mwa Baba, hata yeye alihesabu hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni furaha sana kuona tuko katika hemani mwa Bwana siku ya leo tukimwabudu na kumsifu. Haleluya. Wengine wakiwa matangani, wengine wako katika maombolezo. Haleluya. Si tupigie Yesu makofi mazuri. Mwenye anatupenda, mwenye anatujali, mwenye anatukirimia neema zake bure tu. Haleluya, kwa neema yake. Haleluya. Nimefurahishwa sana na neno la asubuhi ambayo Bishop ametunenea hali ya kutengana na mambo ambaye Mungu anataka tutengane naye. Bwana asifiwe. Kumbe Ibrahimu yeye alishikana na Lutu, maana alikuwa anapenda, maana ni kijana wa ndugu yake. Hakujua Lutu atakuja awe tengo lake na baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Na tukaambia kwamba nasi tujue ni Lutu nani ako ndani yetu, anatutenganisha na baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Na Bishop akasema kwamba tusichunge sana kenye kinatutenganisha. Na ninaona wamama wakainama wakasema kwamba tusitenganishwe pia na waume zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ningependa niwaambie kwamba ni vizuri kujitenga na jambo lolote ambalo litakutenganisha na baraka za Mungu. Hata kama tunaona ni nzuri, hata kama tunaona ni nzuri ndani ya maisha yetu tujitenganishe naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wangapi walikuwa Monyaka? Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Ni wangapi hawakuwa Monyaka? Wangapi hawakuenda Monyaka? Pia tuwapigie makofi maana wana sababu zao na tumebarikiwa na Yesu. Amen. Mimi nataka niombe ndio tuweze kupatia neno la Mungu mchana wa leo. Mama Grace ametupeleka vizuri sana, hajakula muda, lakini hata nami pia.